Alikuwa na mke mmoja, maisha yalikuwa rahisi. Ghafla baraka ikabisha hodi, mimba ikashika, nyumbani vicheko. Lakini mume alipata wazo, mke aongeze, akadai nyumba iwe na kusaidiana, akamuomba Najima.
Halo baba mkuu, mkeo huko ameanguka.
Wanasema amepoteza fahamu tena? Sawa basi, nakuja sasa. Sheikh Musa. Sheikh Musa.
Naam. Karibu Sheikh.
Je, vipi mbona hai hai? Salamu alaikum. Salamu pia. Alhamdulillah. Habari za huko? Habari za huko nzuri, sio nzuri. Kwa nini sio nzuri? Na kwa nini nzuri?
Sheikh wangu, na changamoto.
Changamoto kwa binadamu zipo, Sheikh. Kwa hiyo changamoto gani uko nayo?
Nyumba yangu imetawaliwa na maradhi. Nyumba yangu imekuwa na changamoto, visa kila siku. Yaani hapa ninapokuambia nimepokea simu kutoka kwa mama mkwe. Ananiambia mke wangu hali mbaya, huko alipo mpaka amezimia.
Changamoto ni nini sasa?
Changamoto kubwa ambayo imekumbwa nyumba yangu ni maradhi kama nilivyokuambia, lakini kila kitu kina sababu. Pale tu nilipoongeza mke wa pili ndio matatizo yakaanza. Mke wangu mkubwa amekuwa akikumbwa na maradhi. Sawa, tunajua ana ujauzito, lakini kuna matatizo mengine ambayo yameingilia tu kama sababu. Mara kadhaa tumekuwa tukienda hospitali kwenda kucheki afya yake pamoja na mtoto tumboni. Lakini madaktari wamekuwa wakisema kwamba kuna tatizo, ila tatizo halionekani. Tukajaribu kupima labda angepata ama amepata ule ugonjwa wanahitaji nini, wanaita kifafa cha uzazi, lakini hakuna.
Ndio.
Katika familia ya huyu mke ambaye nimemuoa, wao hawana shida. Shida ipo kwenye huyu mke mkubwa. Kwa mama yangu mkwe, yeye hana imani kabisa na hizo imani za kishirikina, ila shida ipo kwa mama yake mdogo. Yaani huyu mama yake mdogo na mke wangu anamshutumu kwamba mke mdogo ndio chanzo cha mke wangu mimi mkubwa kuumwa. Mara kibao mimi nimejaribu kuwaambia kwamba si kweli, hakuna binadamu ambaye anaweza akampa maradhi binadamu mwenzake, lakini yeye amekuwa shida shida shida, kila siku changamoto. Ninavyokwambia hivi juzi aliweza kuzimia nyumbani mke wangu. Baada ya kuzimia nyumbani, tumewapigia simu familia ilipokuja pale, niliwaita sio kwa ajili ya kuja kulumbana, nimewaita sio kwa ajili ya kuja kumtafuta mchawi nani, lakini maajabu sasa, kipindi ambacho tunajadiliana kuhusiana na matatizo yaliyotokea, hapo hapo yule mama mdogo akaanza kumshutumu mwanamke wangu mimi mchawi.
Subhanallah.
Si ushanifahamu?
Kuelewa Sheikh.
Mwisho wa siku wakaamua tu kumchukua yule mwanamke wangu na kumpeleka nyumbani kwao kwa ajili ya kumuuguza. Sasa ndugu yangu, mimi nimekuja hapa, mimi siamini kuhusiana na ushirikina na wala sijawahi kuamini kwamba binadamu anaweza akatengeneza matatizo ili mradi kumdhuru binadamu mwingine, ila Mwenyezi Mungu ni mwenye kibali hiko.
Sahihi sana. Ndio.
Unanisaidiaje?
Hapo nikuondoe kwanza, nikwambie kwamba binadamu anaweza kutengeneza matatizo kwa binadamu mwenzake, hilo linawezekana. Kwa maana tukawekewa kuna shirki, hata Mtume Muhammad naye pia alifanyiwa shirki, isiweje yeye? Kwa hiyo ni swala ambalo linawezekana. Kwa Cha kufanya hapa, tutoke hapa tuelekee tukamwone huyo mgonjwa, kesha tutajua changamoto ni nini.
Yaani tuelekee ukweni kwangu?
Ndio.
Ustaz, sawa, haina shida, basi jiandae.
Basi hilo halina shida. Ngoja nikajiandae.
Sawa. Shehe wangu, kama unavyoona hali yenyewe ndio hii, tunakusikiliza wewe.
Si mchezo. Basi haya, inshallah. Mimi shehe wangu nikuagize kitu kwamba na shida ya maji.
Maji.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam warahmatullahi.
Mama wa binti huyu ni yupi?
Mimi hapa.
Sawa. Mama, kama hali tunaona mgonjwa huyu, nahitaji niombe radhi kwako.
Ndio baba.
Naomba tumfanyie dua, mradi Mwenyezi Mungu amponye, amuondoshe katika matatizo haya inshallah.
Mfanyie baba.
Basi haya. Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Arrahmanir Rahim, Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Anaitwa nani jina lake?
Najma.
Najma. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله، والله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. يس والقرآن الحكيم، إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم، تنزيل العزيز الرحيم. Anaitwa nani jina lake?
Nani?
Najma. Najma.
Mwanangu. Mwanangu.
Mama, mama, nimeamini kweli kikulacho kinguoni. Yaani mateso yote nilikuwa nayapitia kwa kwangu kote, nyinyi mnahangaika, lakini sababu ni huyu mama mdogo. Yaani nilikuwa naona niko hapa kimwili tu, lakini kiroho nilikuwa naona niko huko chumba cha pili. Alikuwa ananitesa, ananipiga. Nashindwa hata jinsi ya kuelezea.
Ndugu yangu, eh? Mimi nahangaika tena, sio peke yangu, nahangaika mimi na wewe. Kumbe wewe ndio unanitesea mtoto mdogo wangu, eh? Wewe kunifanyia hivyo wewe, eh? Tupo hawa wawili mimi na wewe kwa kuyafanya hayo yote. Mimi napita nahangaika huku nahangaika huku, kumbe wewe ndio unanitesea, kumbe wewe ndio unafanya kila kitu cha huyu mtoto kibaya, eh? Leo mimi sura yangu nitaiweka wapi kwa yule mtoto wa watu, eh? Umekazana, ndio mchawi mkubwa, ndio mwanga mkubwa, sijui ndio nani mkubwa, sijui maneno yote yanakutoka ndugu yangu. Nisingekuwa na imani mimi mtoto wa watu, singemtolea maneno mabaya yule mimi. Leo akilisikia hili kweli vizuri, ndugu yangu, wapi ulikoingia huko? Unajifanya wewe kama umeshuka juu, kumbe ni kiumbe wa Mwenyezi Mungu. Mdogo wangu, unamweka pembeni Mwenyezi Mungu, unamkaribisha shetani. Umeona umeumbuka ndugu yangu. Hii ni aibu, tena ni aibu kubwa ndugu yangu, huko ulikoingia na kuomba utoke. Mitihani sio hiyo, mitihani unanifanyia mibaya, unataka kuniulia mtoto kwa ndugu yangu, mtoto mdogo kweli, eh? Ndugu wangu, nimekukosea nini wewe? Sina la kusema kwa kweli, lakini mama yangu nakushukuru, nakushukuru, namshukuru pia na Mwenyezi Mungu.
Hicho ndio kikubwa sana, kumshukuru Mwenyezi Mungu kwanza, kisha mengine yafuatie inshallah.
Asante.
Mama,
Oh.
Haina haja yoyote. Kila kitu kinataka tu sababu. Kwa kuwa mgonjwa wetu ameendelea vizuri na ameweza kuamka, hii ndio ilikuwa lengo letu. Hayo mengine Mwenyezi Mungu tu mwenyewe atajua jinsi gani ya kumhukumu. Pole mke wangu.
Asante.
Mke wangu.
Naam.
Shukrani sana.
Kumshukuru Mwenyezi Mungu kwanza.
Asante sana kwa kunikimbilia hili tatizo.
Asante Mungu. Kumbuka haya. Maana kila jambo ni kwa Mungu pekee. Yeye ndio mweza na ndio kufanya kila jambo. Biidhnillah, kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Mama, mimi naomba nikuombe ruhusa kwa sababu siwezi kumwacha huyu ikiwa na adui yetu yuko hapa hapa. Hatuwezi kujua mpango wake mwingine ni nini. Naomba tu tukimbie kwa leo. Sijui tuandalie tu hivyo vitu vyetu tuweze kwenda.
Nimeteseka mama, yaani ulikuwa unanikosa binti yako. Mama mdogo mtu mbaya sana.
Mbaya, mimi sikutegemea kama wewe ungenitendea hivyo. Kweli hata wewe kunitendea mimi hivyo.
Basi, basi. Tumwachie Mungu tu, sawa. Tulikuwa tunapambania uhai wako na sasa hivi umerejea.
Sana.
Hayo mengine mapito tu, Mwenyezi Mungu atatulipia.
Sana. Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu.
Hicho ndio jambo kubwa sana kumshukuru Mwenyezi Mungu, kisha ndio tushukuru kwa yale yote yaliyotokea inshallah. Na maana ni kwa uwezo wake yeye, sio kwa ujanja wetu sisi.
Kweli.
Sema alhamdulillah.